Waislamu katika wakati tuliokuwa nao na maisha waliokuwa nao masahaba, juhudi walizotoa masahaba katika dini ya Allah tabarak wa taala. Tizameni tukio la hijra, watu walipohama kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina. Tizameni namna gani masahaba walifanya tadhhiya, namna gani walijitolea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu waliacha nyumba zao walizojenga, kuna watu waliacha wake zao, kuna watu waliacha mali zao, mali zote wakaacha kwa sababu ya dini ya Allah tabarak wa taala, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutazameni na sisi maisha yetu ni kwa kiasi gani, kwa kiasi gani tumejitolea katika dini ya Allah tabarak wa taala. Mali zetu kwa kiasi gani tunajitolea katika dini ya Allah, nafsi zetu tukakaa tukasoma dini ya Allah, tukatekeleza yale ambayo Allah anayataka, tukaacha yale ambayo Allah ameyakataza, tukatoa juhudi katika familia zetu, tukasomesha watoto wetu dini, tukasomesha wake zetu dini, tukashikamana na dini, tukatekeleza dini katika maduka yetu, dini katika masoko yetu, dini katika magari yetu, dini katika biashara zetu, dini katika miamala yetu baina yetu sisi na watawala, dini kati ya watawala na wale wanaotawaliwa. Tutazameni ni kwa kiasi gani, na tutazame maisha ya masahaba kwa kiasi gani waliona dini ni kitu muhimu. Dini ndio ilikuwa akbar ham ya masahaba, sio sisi. Sisi dunia ndio nafasi kubwa kwetu, dunia ndio kitu muhimu kwetu, na hata kama utaulizwa utasema hapana, lisanul hal afsah min lisanil maqal. Lisanul hal, vitendo vyetu vyajieleza zaidi kuliko maneno. Tizama wewe mtoto wako, kipaumbele katika elimu unaompa ni elimu ya dini, ya kumtambua Allah, ya kumpenda Allah na mtume wake. Mtazame mtoto wako, maisha unomlea nyumbani ni maisha ya kumjua Allah tabarak wa taala, ni maisha ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maisha ya kumpenda Allah tabarak wa taala zaidi, ni maisha ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi. Tazama mkeo, unamfundisha dini, kipaumbele kwa mkeo ni nini? Ni kumjengea nyumba, ni kumwelimisha dini, ni kumtakia kila anachokihitaji ukampatia, au ni kumweka katika mazingira ya kumtambua Allah tabarak wa taala, mazingira ya kumtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama katika biashara zako, je, unachunga mipaka ya Allah tabarak wa taala? Unachunga maelekezo aliyotoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara? Au una mifumo isiyokuwa mfumo wa Uislamu? Au kuna mambo unayaona si bora katika dini, hayo mengine ndiyo bora? Kuna watu hawawezi kutekeleza Uislamu, bali wanasema halali halali ngumu na haramu ni fupi, kwa maana mambo au njia za haramu ni fupi, unaweza kupata mara moja, lakini ukitaka halali, ukitaka ukweli, sasa hivi huwezi kufanikiwa. Wallah, ikiwa maisha yetu ni haya, tusubirini udhalili aloahidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusubirini adhabu aloahidi Allah tabarak wa taala. Na Allah hataondoa udhalili, udhalili ambao tuko nao. Hakuna ambaye hakubali kwamba Waislamu wapo katika udhalili duniani. Sasa hivi kuna mambo yanaendelea huko Burma, kuna mambo yanaendelea Syria, kuna mambo yanaendelea Yaman, kuna mambo yanaendelea Iraq, kuna mambo yanaendelea Afghanistan, kuna mambo yanaendelea Masri, kuna mambo yanaendelea Jazair, Tunis, Morocco, kila sehemu kuna mambo yanaendelea. Ni ishara ya udhalili. Kila mwenye macho anaona huu ni udhalili kwa Waislamu, huu ni unyonge kwa Waislamu, hizi ni dhulma kwa Waislamu. Lakini wapi tumejikwaa? Wapi tumekosea? Huu udhalili umekujaje kwa Waislamu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelezea, Allah tabarak wa taala hakuelezea.